Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka Februari 27 mwaka 2025, uteuzi na kupangiwa kituo ni kama ifuatavyo. Dr. Fredi Matola Msemwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Msemwa alikuwa afisa mtendaji mkuu wa Watumishi Housing Investment. Profesa Filipo Leonard Sanga ameteuliwa kuwa mkuu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Kabla ya uteuzi huu, Profesa Sanga alikuwa mhadhiri mwandamizi katika Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Profesa Sanga anachukua nafasi ya Profesa Michael Ngumbi ambaye amemaliza muda wake. Balozi Susan Salome Kaganda amepangiwa kwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Uapisho wa katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Imetolewa na Sharifa Binyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii ni Global TV. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.